Hata mbunge ana ushahidi juu ya jambo hili ambaye ni Mheshimiwa Bobai. Sasa Mheshimiwa Waziri au Naibu Waziri, na wanyama hao wanapoingia wanaleta uharibifu wa mazao, vile vile wanaleta uharibifu wa baadhi ya watu kupoteza maisha yao. Serikali inatuambia nini au inawaambia nini wananchi hawa juu ya uharibifu huo ambao umetokea katika maeneo hayo?
Katika maeneo mbalimbali ambayo ni pamoja na kuimarisha usimamizi wa misitu, changamoto mbalimbali. Kwa ujumla, utunzaji na uendelezaji wa misitu nchini unakabiliwa na changamoto mbalimbali kulingana na mazingira na mikoa na wilaya husika. Hata hivyo, serikali kupitia wizara hizi mbili itaendelea kuweka mikakati mbalimbali kuwezesha rasilimali ya misitu kuendelea kutumika kwa kufuata taratibu zilizopo ili rasilimali hizo zinufaishe vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Spika, naipongeza wizara kwa majibu mazuri na vile vile naipongeza TFS kwa kazi kubwa wanayoifanya. Awali ya yote, Mheshimiwa Spika, leo ni tarehe 5 mwezi wa pili, happy birthday kwa Chama cha Mapinduzi. Mungu aendelee kukibariki chama chetu.
Mheshimiwa, umesema leo ni
Tarehe 5 mwezi wa pili, Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 43 tangu kizaliwe.
Makofi haya hayatoshi kwa wabunge wa CCM. Asante sana mheshimiwa. Nashangaa wapinzani hawajapongeza leo happy birthday ya CCM jamani. Mheshimiwa Mollel, endelea.
Mheshimiwa Spika, wakati niko mdogo nakumbuka ule wimbo ukisema kwamba kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 mwezi wa pili 77.
E Mungu kipe baraka.
Baraka.
Endelea Mheshimiwa Mollel kuuliza swali lako tafadhali.
Nakushukuru. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Baada ya kusema hayo, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, misitu ni uhai, na kama misitu ni uhai, kila mmoja wetu
Jamani tumsikilize mheshimiwa. Unajua vyama vya siasa havijui hata vilizaliwa tarehe ngapi mwaka gani. Endelea Mollel.
Kila mmoja wetu ana jukumu la kulinda misitu. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada nzuri za serikali, ningependa kufahamu kwamba kumekuwepo na utaratibu wa kusafirisha magogo kwenda nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii pia ni mojawapo ya chanzo cha uharibifu wa mazingira. Nataka kufahamu jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba inalinda misitu yetu na misitu hii iendelee kutulinda na sisi wa Tanzania. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, itakapofika mwaka 2022 tunafahamu kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere la kuzalisha umeme litakamilika na ni dhahiri kwamba litapunguza gharama kubwa za umeme. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tukitumia gesi yetu itakuwa ni njia mojawapo pia ya kupunguza uharibifu wa mazingira. Ningetaka kufahamu mkakati wa serikali katika kuhakikisha kwamba gesi tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu hapa nchini inafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba wananchi sasa basi wanaingia katika zoezi zima la kutumia gesi kuweza kulinda mazingira yetu. Nini jitihada za haraka za serikali? Asante.
Majibu ya maswali hayo ya Mheshimiwa Mollel tafadhali. Nimekuona Mheshimiwa Waziri wa Nishati, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri katika maswali yake yaliyojibiwa mazuri sana na muuliza swali, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kufuatilia matumizi ya gesi katika mkakati wa kupunguza uharibifu wa mazingira. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwanza mkaa unaoingia katika jiji la Dar es Salaam kwa kila siku ni zaidi ya magunia 400,000 mpaka 500,000.
Na hii yote inakatwa katika ukataji wa miti na kuharibu mazingira. Lakini kuni zinazotumika vijijini pamoja na mkaa ni zaidi ya wananchi zaidi ya asilimia 71. Sasa mkakati uliopo kwa sasa ni kuhakikisha kwamba gesi hii inatumika katika shughuli za majumbani ili kupunguza ukataji wa miti unaoharibu mazingira. Na hivi sasa, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Watanzania wanaosikiliza, zaidi ya wananchi 600 wameshaanza kutumia gesi, na wiki iliyopita nimeunganisha gesi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa wafanyakazi 110 na kafeteria 4 zimeanza kutumia gesi. Hii ni mkakati mzuri sana wa kupambana na mazingira. Mheshimiwa Spika, niongeze tu, awamu ya pili tunakwenda katika mikoa yote ya Tanzania bara kwa kuanza kusafirisha mitungi iliyoshindiliwa na gesi na kujenga mabomba katika mikoa hiyo ili nako kuanza kusambaza katika vijiji vyote, ikiwa ni harakati ya kupunguza uharibifu wa mazingira. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Swali zuri sana la Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos. Mheshimiwa Tauhida, tafadhali.
Je, kwa nini serikali haioni umuhimu wa kufunga kamera ndani ya vituo vya polisi ili kupunguza malalamiko kwa baadhi ya wananchi wanapohudumiwa kwa kumwezesha mkuu wa kituo kufuatilia mwenendo wa shughuli za kituo? Swali hilo linajibiwa na
Waziri wa Maliasili na Utalii. Naomba kujibu swali la nyongeza la kwanza la Mheshimiwa Amina Mollel. Kwanza naomba nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Amina Mollel ambaye ni balozi wetu wa utalii kwa kazi nzuri sana ambayo anaifanya. Mheshimiwa Amina Mollel alipata hati ya kutambuliwa kama balozi wa utalii wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya Ngorongoro na Serengeti, na anafanya kazi nzuri sana yeye pamoja na wenzake, na kupongeza sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Amina Mollel ametaka kujua kwa nini serikali inaendelea kuruhusu usafirishaji wa magogo nje ya nchi wakati usafirishaji huu ni chanzo kikubwa sana cha uharibifu wa mazingira. Ni kweli Mheshimiwa Spika kwamba hapo awali serikali ilikuwa ikiruhusu usafirishaji wa magogo ya miti migumu nje ya nchi, lakini kwa takriban miaka mitatu sasa wizara ilizuia usafirishaji wa magogo ambayo hayajaongezewa thamani kwenda nje ya nchi. Ni nia ya wizara kuona kwamba mauzo yoyote ya mazao ya misitu nje ya nchi yanakuwa ni mauzo ya mazao yaliyoongezewa thamani. Kwa hiyo jitihada hizo katika wizara zinaendelea na sasa hivi tumefunga uuzaji wa magogo hayo, na tutakapofungua tutatoa masharti na maelekezo ya namna ya kufanya biashara hiyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa, nishakutaja, uliza swali lako. Mheshimiwa Tauhida.
Swali lake linauliza, je, kwa nini serikali haioni umuhimu wa kufunga kamera ndani ya vituo vya polisi ili kupunguza malalamiko kwa baadhi ya wananchi wanapohudumiwa kwa kumwezesha mkuu wa kituo kufuatilia mwenendo wa shughuli za kituo akiwa ofisini au kwa kutunza kumbukumbu za matukio yanayotokea kwenye vituo hivyo? Swali linajibiwa na naibu waziri wa mambo ya ndani.
Ili kuwapa nafasi viongozi wa kamandi kufuatilia matukio mbalimbali yanayotokea ikiwemo vituoni, ikiwemo namna askari wa chini wanavyohudumia wananchi. Aidha, kutokana na ufinyu wa bajeti unaochangiwa na wingi wa changamoto, Jeshi la Polisi kwa sasa halina bajeti hiyo. Hata hivyo, limeruhusu wadau katika maeneo mbalimbali kuwezesha ufungaji wa kamera za ufuatiliaji kwa nia ya kuboresha na kufuatilia utendaji wa askari. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia nafasi hii kuomba waheshimiwa wabunge kushirikiana na wadau katika maeneo yao kuchangia upatikanaji wa ufungaji wa CCTV kamera vituoni ili kupunguza malalamiko ya huduma isiyo na weledi ya askari kwa wananchi.
Mheshimiwa Mawaziri, mkiwa na majibu mafupi kama ya mambo ya ndani, tutajikuta tunatumia muda wetu vizuri, na watu wamebakiza dakika 10, lakini bado tuna maswali kibao ndani. Mheshimiwa Chikambo, swali la nyongeza tafadhali kwa mambo ya ndani ya nchi.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nimpongeze naibu waziri kwa majibu yake mazuri, lakini kama ilivyoelezwa kwenye swali la msingi kwamba kumekuwa na malalamiko mengi katika vituo vyetu vya polisi pale wananchi wetu wanapokwenda kuhudumiwa katika maeneo yale.
Sasa je, ni mkakati gani wa serikali wa kuhakikisha kwa siku zijazo kunafungwa CCTV kamera katika hayo maeneo ili kuleta ushahidi katika hayo matukio yanayofanyiwa wananchi pale? Mheshimiwa Spika, ninafahamu kwamba serikali ina dhamira ya dhati katika kuhakikisha jeshi la polisi linafanya vizuri, lakini kama litafanya vizuri bila kutunza kumbukumbu haitasaidia. Ni nini sasa mkakati wa serikali katika kuhakikisha matukio yote yanakuwa katika kumbukumbu ili inapohitajika jambo lolote kwa mtuhumiwa yote inapatikana kwa urahisi? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, tafadhali. Mheshimiwa Injinia Masauni.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Sikudhani Chikambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimpongeze kwa maswali yake mazuri, lakini nimhakikishie kwamba kama ambavyo nimejibu katika maswali jibu la msingi kwamba dhamira hiyo serikali kupitia jeshi la polisi ya kufanya maboresho katika mfumo mzima wa TEHAMA ikiwemo maeneo mawili ambayo yamezungumza ya mifumo ya CCTV na kumbukumbu ya kutumia teknolojia ya kisasa. Dhamira hiyo ipo na pale ambapo bajeti itaruhusu basi tutakamilisha huo mpango.
Mheshimiwa mbunge wa Nanyumbu, uliza swali lako kwa mambo ya ndani ya nchi.
Je, ni lini serikali itatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi wilaya ya Nanyumbu? Swali linaelekezwa katika Wizara ya Nchi.
Mheshimiwa Nkurua.
Asante sana Mheshimiwa, sababu ni miongoni mwa wilaya mpya. Nimesema
Mbunge wa Nanyumbu kama ifuatavyo.
Za madini wizara hiyo Doto Biteko.
Kenan, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Tanzania ina aina mbalimbali ya madini ambayo kijiosayansi ya gemstone ambayo ni pamoja kigeni nchini.
Mheshimiwa Kherani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Majibu ya Mheshimiwa Waziri anakiri kabisa kwamba madini haya ni muhimu katika kujenga uchumi wa taifa. Mheshimiwa Waziri, ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, tumeshuhudia bei ya Tanzanite ikiendelea kushuka kila siku. Ningependa kujua mkakati wa serikali. Mna mkakati gani wa ziada wa kuendelea kulinda thamani ya Tanzanite? Swali la pili, katika aina ya tano ya madini umezungumzia madini ya nishati ambayo ni makaa ya mawe pamoja na gesi. Mkoa wetu wa Rukwa tuna aina ya madini ambayo ni helium. Toka imegundulika ni muda mrefu sasa. Kama ulivyosema zana ni kujenga uchumi, ningependa kujua na Wanarukwa wafahamu ni lini madini haya yataanza kuchimbwa ili yawasaidie Wanarukwa na uchumi wa taifa.
Majibu Mheshimiwa Waziri wa Madini.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Aida kama ifuatavyo. Swali la kwanza ni lile analoulizia madini ya gesi ya helium yataanza kuchimbwa. Naomba nimhakikishie kwamba serikali tushatoa leseni ya kuchimba madini ya helium katika ziwa Rukwa. Tatizo tulionalo pale ni kwamba katika eneo hilo ambalo tumetoa mashapo ya kuchimba helium, ipo pia leseni ya kampuni nyingine ya Heritage ambayo inachimba madini ya gesi ambayo iko inasimamiwa na sheria ya mafuta na gesi. Sasa serikali tunachofanya ni kuharmonize hawa watu wa Heritage pamoja na helium ili waweze kukubaliana tuweze kuanza kuchimba. Hata hivyo, tumeshawapa maelekezo watu wa Helium 1 waanze kuchimba kwenye eneo ambalo halina mgogoro na watu wa Heritage, na mashauriano yanaendelea ndani ya serikali. La pili, Mheshimiwa Spika, ni hili alilozungumzia madini ya nishati. Naomba nimhakikishie kwamba serikali tunaendelea kuwasimamia watu waweze kuchimba haya madini ili yaweze kuongeza uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa mbunge wa Igunga, uliza swali lako tafadhali.
Shukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali lake linauliza madini ya Tanzanite yanapatikana nchini Tanzania pekee. Je, ni kwa nini Tanzania isiyatangaze madini ya Tanzanite kuwa ni nyara ya taifa itakayovunwa na serikali pekee, na kwa nini serikali isijifunze kwa Zimbabwe kuhusu almasi? Swali hilo linajibiwa na Waziri Doto Biteko.
Swali la Mheshimiwa Dr. Dalali Peter Kafumu, mbunge wa Igunga, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua upekee na umuhimu wa madini ya Tanzanite. Kwa muktadha huo, ilipelekea tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2017 kuliamuru Jeshi la Wananchi wa Tanzania kujenga ukuta wenye urefu wa kilomita 24.5 kuzunguka eneo hilo. Lengo ilikuwa ni kudhibiti utoroshaji wa madini ili kupata manufaa stahiki ya kiuchumi kwa wananchi mmoja mmoja pamoja na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, eneo la Mererani ambalo Tanzanite inapatikana lilitangazwa kama eneo lililodhibitiwa, yani Mererani Controlled Area kwa jeni ya serikali namba 450 ya mwaka 2002. Lengo la hatua hiyo ni pamoja na kuthamini upekee na umuhimu wa madini hayo na kudhibiti upotevu wa mapato yanayotokana na madini ya Tanzanite ili kuongeza manufaa kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, madini ya Tanzanite yanachimbwa na Watanzania katika vitalu A, B, C na D extension. Aidha, kitalu C kimekuwa kikichimbwa kwa ubia kati ya shirika la STAMICO na kampuni ya kigeni ya Tanzanite One Mining Limited. Hata hivyo, tarehe 23 Disemba mwaka 2019, STAMICO na TML waliachia eneo hilo na kupewa surrender certificate ya leseni yao, na sasa eneo hilo limerudishwa kwenye usimamizi wa serikali. Baada ya kuachiwa kwa eneo hilo, utaratibu maalum unaandaliwa kwa namna bora ya kuligawa na kutoa leseni za uchimbaji wa kati kwa Watanzania wenye uwezo wa kulichimba na kuongeza mchango katika uchumi wa madini. Mheshimiwa Spika, ushauri wa kuyafanya madini ya Tanzanite kuwa nyara za taifa na kwenda kujifunza katika nchi kama Zimbabwe, ushauri huo Mheshimiwa Spika tunaupokea.
Mheshimiwa Dalali, mbunge wa Igunga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mwaka 2002 kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kanuni ililitangaza eneo lile kuwa eneo maalumu, lakini pia iliamua ujengwe ukuta na mwisho Tanzanite itangazwe kuwa nyara. Naishukuru sana serikali kwa kutekeleza hasa ujenzi wa ukuta. Serikali inayoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wanafanya vizuri sana kuiendeleza sekta hii ya madini. Naomba basi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amekubali ushauri wangu, ni lini basi ushauri huu atautekeleza? Asante sana.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Doto Biteko, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Dalali Peter Kafumu, mjiolojia mbobezi hapa nchini wa madini, kwamba nataka tu nimtoe wasiwasi kwamba jambo hili ndani ya serikali tumeanza kulijadili kwa muda mrefu, na katika hatua mbalimbali tulizowahi kufikia ni pamoja na mashauriano ya kuona namna gani ili tuweze kuyafanya madini haya ya Tanzanite kuwa nyara ya serikali. Naomba nimhakikishie kwamba tunalichukua kwa uzito wake, lakini ilikuwa lazima tuanze kwa hatua ya kwanza ya udhibiti, na hatua ya kwanza ya udhibiti ilikuwa kujenga ukuta na kuweka mifumo ya usimamizi wa madini ya Tanzanite. Kama ambavyo Mheshimiwa Spika unakumbuka, katika madini ambayo yalikuwa hayajawahi kusimamiwa vizuri hapa nchini ni madini ya Tanzanite yaliyopelekea kiasi cha madini ya Tanzanite ambayo tulikuwa tunaona kwenye mfumo rasmi wa kiserikali ilikuwa ni 5% tu ya madini yanayochimbwa. Sasa nafurahi kusema kwamba hatua ya mwanzo ya kuweka mifumo imeshakamilika. Hatua ya pili ilikuwa kujenga masoko ili tuwe na uhakika wa mahali pa kuyauza. Hatua ya tatu ni kuweka mitambo au viwanda kwa ajili ya kukata madini ili uongezaji wa thamani uweze kufanyika ndani ya ukuta. Sasa hatua ya mwisho Mheshimiwa Spika ni hiyo sasa ya kutangaza haya madini kuwa nyara ya serikali. Hili na lenyewe serikali inalitafakari baada ya muda, wakati wa mashauriano Mheshimiwa Kafumu na yeye tutazingatia kuchukua ushauri wake.
Mheshimiwa Dadi Rajabu, balozi, uliza swali lako, bado tuko Wizara ya Madini.
Swali lake linauliza, katika kata ya Mbomole maeneo ya Sakale wilayani Muheza kuna madini ya dhahabu ambayo wananchi wamekuwa wakichimba bila vibali na hivyo kukamatwa. Je, ni lini serikali itatuma wataalamu ili kuweza kujua eneo hilo lina madini kiasi gani? Na je, serikali ipo tayari kuweka utaratibu mzuri kwa wachimbaji hao ili wasisumbuliwe? Swali hilo linajibiwa na Waziri Doto Biteko.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Balozi Adadi Mohamed Rajab, mbunge wa Muheza, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2018, timu ya wataalamu wa madini, mazingira na maji kutoka ofisi ya Tume ya Madini Tanga, Halmashauri ya Wilaya ya Muheza na Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira NEMC walitembelea na Sakale ili kuangalia athari ya uchimbaji uliokuwa unafanywa na wachimbaji wadogo katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, baada ya ukaguzi wa timu hizo, timu ya wataalamu ilibaini uharibifu mkubwa wa mazingira uliofanywa katika vyanzo vya maji na misitu ya Amani, na hivyo shughuli za uchimbaji madini zilisitishwa ili eneo hilo liweze kunusuru mazingira na vyanzo vya maji, msitu wa Amani katika kata ya Mbomole. Mheshimiwa Spika, tafiti mbalimbali za awali zilizofanywa na Taasisi ya Jiolojia Tanzania, yani GST, ilibaini uwepo wa madini ya dhahabu katika vijiji vya Mindu, Tengeni, Segoma na Mbambara, Muheza na Korogwe. Mheshimiwa Spika, natoa wito kwa wachimbaji wadogo wa kata ya Mbomole eneo la Sakale kuangalia maeneo mengine nje ya bonde la mto Zigi ili kufanya shughuli za uchimbaji.
Mheshimiwa Balozi Adadi Rajabu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, Mheshimiwa Spika, ningependa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu alifika eneo la Sakale na akazungumza na wananchi wa Sakale, na pili, haikuchukua muda mrefu akawatuma wataalamu wa mbalimbali ambao walikwenda wakaangalia hiyo sehemu. Tulikwisha kubaliana, Mheshimiwa Spika, na waziri kwamba sehemu hiyo hatutaingilia eneo la bonde ya Mto Zigi ili kuepuka chanzo cha maji, na tulikubaliana kwamba tutafute wawekezaji wakubwa ambao wanaweza, ni wawekezaji wanaweza kupatikana.
Wa madini.
Ajabu kama ifuatavyo. Kwanza, ama kuna watu wanaotaka kuchukua sampuli, hakuna mahali popote wanazuiwa kwa mujibu wa sheria, wanaweza kuchukua sampuli na kupima na kuweza kujua kuna madini kiasi gani. Kwanza ni jambo la faida kwetu kwa sababu wanafanya utafiti kwa niaba ya serikali na hivyo wanaweza kuchukua wakati wowote. Kama kuna mtu yeyote anawazuia kuchukua sampuli, naomba nitoe wito wafuate taratibu zote zilizowekwa, wachukue sampuli waweze kwenda kupima na hatimaye wapate taarifa wanazozihitaji. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, ni je, wizara tuna utaalamu wa kujua kuna kiasi gani cha madini mahali fulani? Mheshimiwa Spika, naomba nijibu tu kwa kifupi kwamba serikali inao huo uwezo kupitia shirika letu la serikali la GST, tuna uwezo wa kutambua kuna kiasi gani cha mashapo na kuna kiasi gani cha madini kinachoweza kuchimbwa. Kama kuna eneo ambalo analo kwa kutumia shirika letu la STAMICO, nimwombe Mheshimiwa mbunge awasiliane na STAMICO waweze kujua ni kitu gani kinaweza kufanyika.
Asante sana. Swali la mwisho kwa siku ya leo litaulizwa na Mheshimiwa Seneta Victor Kilasile Mwambalaswa, mbunge wa Lupa.
Swali lake linauliza, je, ni lini serikali itakamilisha miradi ya umeme vijijini katika vijiji ambavyo bado havijafikiwa wilayani Chunya? Swali linaelekezwa katika Wizara ya Nishati na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ndio anakwenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa mbunge wa Lupa, Mheshimiwa Mwambalaswa, uliza swali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, nimefurahishwa sana na majibu ya serikali ambayo inaonyesha kwamba vijiji vingi vimepata umeme kwenye wilaya ya Chunya, wilaya ya Kongwe, na vijiji vilivyobaki vitapata umeme kwenye REA namba 3 inayoanza mwezi huu mpaka mwaka kesho. Nataka niweke tu rekodi sahihi, Mheshimiwa Spika, kwamba katika kata ya Sangambi kijiji cha Shoga, lakini sio shoga ya watu wa ughaibuni, ya shoga ya Kitanzania ya urafiki, kijiji cha Shoga kwenye kata ya Upendo kijiji cha Nkwangu, kata ya Nkungungu kijiji cha Nkungungu, Majengo na Magunga, kijiji cha Lwalaje, kata ya Lwalaje kijiji cha Lwalaje na Mwiji, kijiji cha kata ya Matwiga kijiji cha Mazimbo, kata ya Mafyeko kijiji cha Mafyeko na Biti Manyanga, kata ya Kambi Katoto kijiji cha Kambi Katoto na Sipa vitapewa umeme kwenye REA awamu ya tatu inayoanza mwezi huu. Nafurahi sana majibu ya serikali. Nina swala dogo tu la nyongeza, Mheshimiwa Spika. Katika vijiji vyote hivi ambavyo baki kuna kijiji cha Itumbi ambapo serikali inaweka Center of Excellence, yani inaweka shule ya kuwafundisha wachimbaji wadogo, na kwenye kijiji hicho kuna makarasha zaidi ya 100 ya wachimbaji wadogo. Je, serikali inaweza ikatumia umuhimu wa pekee kuweza kumpa huyu kandarasi additional BOQ ili kijiji hicho kipate umeme mapema kuliko vijiji vingine?
Naona wabunge wazoefu vijiji vyake vyote vyenye matatizo anavyo kwenye fingertips. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwambalaswa Mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli kabisa maeneo yote ya jimbo lake yanaelekea kupata umeme kufikia mwezi Juni mwaka huu, na hongera sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa uliyofanya kwa niaba ya wanajimbo. Mheshimiwa Spika, katika kijiji cha Itumbi ambako Center of Excellence kwa wachimbaji wadogo itafanyika, mkakati wa serikali umeshaanza. Kwanza, mbali na kupeleka Itumbi, Mheshimiwa Mwambalaswa aliombea migodi ya wachimbaji takriban minne, na hivi sasa mgodi wa Matundas ambao na wachimbaji wadogo umeshapata umeme, migodi ya Makongorosi nayo ishapata umeme, na pia migodi ya wachimbaji wakubwa Sunshine nayo ishapata umeme. Sasa kazi inaendelea sasa hivi ni kupeleka umeme katika kijiji cha Itumbi ambako kutakuwa na makarasha zaidi ya 128, na tumeshaandaa transformer 6 zenye uwezo wa kilovolt 115 kila moja, na transformer moja tutaifunga kwenye kitongoji cha Matondo karibu kabisa na Itumbi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kijiji cha Itumbi pamoja na wachimbaji wadogo wenye makarasha na pamoja na maosheo watapata umeme tena mkubwa wa wachimbaji kuanzia mwezi Mei mwaka huu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mwambalaswa, ulishauliza swali la nyongeza eh? Asante sana. Basi waheshimiwa wabunge, mtaona muda wetu kwa kweli hauko upande wetu, naomba tuishie hapo.
Na mtazamaji wa Bunge TV, maswali basi leo iulizwa katika Wizara ya Nishati ndio yanatufikisha tamati ya kipindi cha maswali na majibu katika kikao hiki cha saba, mkutano wa 18. Kitakachofuata ni hoja za kamati, ambapo mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya nishati na madini wataweza kuwasilisha taarifa kuhusiana na kamati zao juu ya shughuli kwa mwaka 2019. Nasi kutoka hapa bungeni jijini Dodoma hatuna la ziada, mtazamaji wa Bunge TV. Nilikuwepo mimi mtangazaji wako Florence Mavindi nikishirikiana sambamba na mwenzangu Paul Alphonse, lakini pia mkalimani wa lugha alama Jenny Malumbo pamoja na Habib Othman Upuruti. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Bunge TV.